Likijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya uzazi wa mpango, wadau wa afya wanasema bado kuna mengi yanayohitajika kufanywa ili kufikia malengo ya kitaifa ya kuongeza idadi ya watumiaji wa mbinu za kisasa za upangaji uzazi. Haya yanajiri huku vijana nchini wakitoa hisia mseto kuhusu matumizi ya mbinu hizo, hususan mipira ya kondomu. Wakati huo huo, wataalamu wa afya wanahimiza wanaume kujihusisha zaidi katika kupanga uzazi ili kuunga mkono juhudi za afya ya familia. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu Violet Auma ambaye yuko katika kaunti ya Kirinyaga na kuhudhuria kongamano linalojadili afya ya mama na mtoto pamoja na masuala ya uzazi wa mpango. Violet.
Siku ya maadhimisho ya siku ya uzazi wa mpango hapa nchini Kenya. Taifa la Kenya limeweza tu kujiunga na ulimwengu kuadhimisha siku hii, na hivyo basi hii leo tungependa kuzungumza tu na wataalam na vile vile mashirika mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi niko katika kaunti ya Kirinyaga ambapo kuna kongamano linaendelea kwa sasa la wanahabari, wanazungumzia masuala ya afya ya mama na vile vile afya ya mtoto, na niko hapa na mkurugenzi wa shirika la Jhpiego. Tueleze majina yako, tueleze kwa nini siku ya leo tuko hapa.
Violet, I hope it's okay to speak in English.
Yes.
So my name is Sally. I work with Jhpiego. Jhpiego is a non-governmental organization, and just to be brief, kwa hii wiki tumekuwa hapa specifically to build capacity of storytellers, the journalists who are working along with the government as well as other NGOs and in general in the public. And just the main message as to why we are here is to support their advocacy voices as well as to provide the information they need with regards to what is happening around the maternal health, child health, and information across the country.
The thing, advanced family planning is one of the programs that you had as Jhpiego. Maybe what is your message to Kenyans on this particular day?
So on this particular day, it's a day that all of us are putting our heads together and putting the effort, and we want to maintain the momentum that the country has had. I think Kenya is among the countries that have successfully so really made progress with regards to contraceptive uptake across all our 47 counties. And so we stand in here to say we want to maintain the momentum. We also want to stand here to say we need to allocate resources for this domestic resource financing for our commodity, as well as to make sure that hard-to-reach population are still getting contraceptive services.
Kwa wewe, tunapozungumzia siku ya leo, siku ya uzazi wa mpango, vijana wameathirika pia kwa njia moja au nyingine. Kauli yako ni ipi haswa na usia wako kwa vijana wakati huu?
Asante sana. Kwa majina anajulikana kama Levi Onsase Otondi. Ukiangalia katika statistics ama mambo ya data, unaweza kuona kama teenage pregnancies, mimba za mapema zimeweza kupungua kutoka 18%, asilimia 18 hadi asilimia 15 kwa data ambayo iliweza kutolewa 2022 na Kenya Demographic Health Survey. Na ningependa kushukuru serikali kuwa wamefanya kazi muhimu ili kuweza kusupport, kuwafundisha vijana, kuensure that kuna availability of methods katika kwa facilities, na wameweza kuhamasishwa ili wa vijana pia waweze kuwa katika mstari wa mbele ili kupanga maisha yao. Siku ya leo ambayo ni ya World Contraception Day, serikali na wale viongozi wengine ambao wanahusika na mambo ya afya waweze kuhakikisha kuwa miradi na policies ambazo huwa zinaweza kuwasupport vijana kupanga maisha yao vyema zimeweza kutimizwa, na tusiwe tunafanya mambo bila kuhusisha vijana, waweze kuhusishwa what we say, what we call meaningful youth engagement, waweze kuhusishwa katika kupanga miradi ama programs ambazo zinawahusu wao wenyewe.
Michael Waithaka, kidogo tueleze siku ya leo ina umuhimu gani kwako wewe kama champion wa upangaji uzazi?
Kwanza kabisa asante sana Violet.
Naomba uangalie.
Yeah, asante sana Violet kwa nafasi hii. Umeuliza siku ya leo kuna muhimu gani? Kama mimi ni kama champion family planning, the uptake of family planning is tuko at 57% coverage. And as a nation we have a target of hitting 64% among married women by 2030. So What we're doing, or what the government is doing, is really doing a very great job to ensure that we hit that target. Also ensuring that those who need it, who really need it, are getting it. So that is one aspect. The other thing is, as a champion, also I'm using a method, we are using a method, let me say so. Venye tulifikisha mwisho, tukaketi chini, tukaamua sasa ni wakati wa kufunga. Sasa mama kwa sababu alikuwa na tu, she borne the burden of carrying the pregnancies. Nikasema hata mimi nisaidie kidogo nifanye vasectomy. A statistician.
Hey, statistician. Hey, yes, so kuhusiana na masuala ya data, wewe ni mmoja wapo ambao mnatupatia ile data. Asante sana. Huyo amekuwa Michael Waithaka. Vile vile tumeweza kuzungumza na Sally Njiru akituelezea mawili matatu kuhusiana na siku hii ya upangaji uzazi, na hivyo basi Michael ameweza tu kuhimiza wanaume wasiachie hili swala kuwa ni swala tu la wanawake washughulike na masuala ya uzazi wa mpango, bali ni swala ambalo ni la jamii nzima waweze kujumuika ili kuhakikisha kwamba wanapata idadi ya watoto ambao wanaweza kuwatunza.